Afadhali tumekutana. Leo ni leo. Sitaki maelezo. Ninachotaka ni pesa zangu. Naomba unilipe deni langu. Maana pesa yangu imekaa muda mrefu sana. Unadhani mimi sina matumizi na hizo fedha au? Mbona ulikuja kukopa ukiwa unatia huruma sana? Baada ya kupata pesa umekuwa ni mwanamke mwenye kiburi. Sitaki maneno mengi siku ya leo. Nataka pesa zangu. La sivyo nakupeleka polisi ili unione mbaya zaidi. Maana ukimya wangu naona unaniona mjinga. Hapana rafiki yangu, hata sio hivyo. Mi pesa yako nitakuletea muda si mrefu, yaani nivumilie tu shoga yangu. Kuna mambo tu hayajakaa poa, yaani hayako sawa kabisa. Ndio maana sijakupa pesa yako mpaka sasa hivi. Unadhani nimesahau kuhusu deni lako? Hata sijasahau. Naomba univumilie jamani, rafiki yangu. Mi nitakupa pesa yako. Samahani, najua ndio nimechelewa, lakini nitakupa pesa yako. Haina haja ya kunifokea mara kupelekana polisi. Usiwe na wasiwasi kuhusu hilo. Mimi pesa nitakupa. Nivumilie kwa siku 3 tu zijazo. Pesa yako nitakuwa nishakamilisha, nitakuwa nimemaliza kabisa deni lako. Tafadhali. Eti deni lako nitakupa. Mimi ninachotaka ni pesa zangu sasa hivi kabla sijakuvuruga. Yaani wewe ni mwanamke wa hovyo sana. Pesa zangu ulikopa, ukaniambia oh, nivumilie, sijui baadaye nitakulipa. Hivi leo ni baadaye, miezi 3 sasa haujalipa deni langu. Au umejisaulisha kwamba pesa yangu utarudisha jioni? Hivi kwa nini unataka kunidanganya kila siku wewe? Mimi ninachotaka hapa unipe pesa yangu, la sivyo siondoki na hauondoki hapa. Na nitakuwasha vibao kabisa, ujue nina hasira. Nimechoka, nimechoka. Unanidanganya mno. Ninachotaka pesa zangu. Ieleweke kabisa, bila hela huondoki. Yaani bila hela yangu nakwambia huondoki hapa. Ninachotaka ni pesa zangu sasa hivi na muda huu. Kama huna pesa zangu, ama zangu ama zako, yaani hayo mavazi yako na hilo wigi nitayachukua, nitaenda kuyapiga bei ili nilipe deni langu. Na kila siku nikikutana na wewe, nguo yoyote uliyovaa ninachukua mpaka hela yangu ikamilike. Nimeshachoka mimi ahadi zako za uongo. Kila siku oh, mimi nitakulipa rafiki yangu, nitakulipa. Utanilipa lini? Na siku zinazidi kwenda. Wewe, yani usinichezee kabisa. Nataka hela yangu. Hauna cha kujitetea? Au unataka nianze kulalua hayo mavazi yako na hilo wigi? Nitayapiga bei mara moja. Hata sijali. Hey. Najua rafiki yangu, mimi nitakulipa. Naomba univumilie tena. Itabidi niongee na bwana wangu ili nimweleze ukweli kuhusu deni lako. Maana yeye aliniambia nikope pesa kwa rafiki yangu yeyote na atazirejesha, lakini haijawa kama alivyosema. Mpaka najuta. Bora hizo pesa hata angefanyia kitu cha maana, labda ingekuwa poa. Huwezi amini, ila wanaume wengine mpaka naumia. Hadi leo mimi nakosana na wewe rafiki yangu. Je, ni nani atakayenisaidia shida? Basi tu najuta mimi.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba zile pesa ulizokopa ulimpa bwana wako? He. Makubwa. Ndiyo rafiki yangu, nilimpa yeye, na yeye ndio chanzo cha mambo yote yanayonipata. Basi tu, yaani mme wangu ananiumiza sana, sijui ananipenda, hata simuelewi.
Yaani wewe ni mwanamke wa ajabu sana. Karne hii unakopa pesa unaenda kumpa bwana wako hivi? Ulifikiria kweli au ulidhani ndio utazidisha mapenzi kwake? Yaani rafiki yangu wewe. Lakini yote kwa yote, mimi sitaki kujua. Ninachotaka ni deni langu, unilipe. Na vipi hizo pesa bwanako alizitumia kufanyia nini? Eh? Alifanyia nini pesa zangu? Yaani unampa mwanaume pesa tena ulizokopa. Uwi, roho yangu mimi makubwa.
Kiukweli, yani zile pesa ulizonikopesha, yani bwana wangu alizitumia kwa mambo ya hovyo sana. Zingine alitumia kubeti, zilizobakia nahisi alispendi na wanawake wengine huko, maana zile pesa nilizompa sijaziona tena, na nilipomkabidhi tu hata nyumbani hakurudi. Sijui hata alilala wapi, hadi najuta. Basi tu. Jamani, yaani alibetia. Kwa hiyo haujapata faida yoyote. Zaidi zaidi umekuwa mdaiwa sugu. Mi sitaki kujua, ninachotaka ni pesa zangu. Naomba unilipe hela zangu zote, yaani 500,000 yote akabeti na kuspendi na wanawake wengine. Sasa umepata faida gani? Unaishi na mwanaume au kitu gani? Na unajiita umeolewa. Kazi ipo. Sawa, nitakulipa. Ngoja nikaongee na bwanangu ili nijue tunafanyaje. Nitakupa jibu na isi baadaye.
Okay, sawa mama Madeni, mimi nasubiri tu pesa yangu unilipe ili nifanyie mambo mengine hayo ya kubeti, sijui kuspendi na wanawake wengine, mi hayanihusu. Ninachotaka pesa yangu tu. Yaani 500,000 mnaitumia kwa mambo ya hovyo. Yaani wewe na bwanako kazi ipo na hatari. Unakodoa macho. Na huyo ndo bwana ulompata, anaspendi na wanawake wengine, we kazi kukopa na kumpelekea. Baadaye uniletee majibu yangu kama ulivyoniahidi, la sivyo hatutaelewana kabisa.